Wasuila Sheikhuna Al-Uthaymin rahimahullah, wakati mmoja vile vile mwanachuoni mkubwa huyo Muhammad Al-Uthaymin aliulizwa, Mwenyezi Mungu amraham, an hukmi tahniati al-kuffari biidi al-Christmas, kuwapongeza wale makafiri kuhusiana na idi yao ya Christmas. Vipi kuwapongeza? Yani kama umuone yule ambaye rafiki yako Mkristo umwambie nini? Happy Christmas. Happy Christmas. Sasa aliulizwa, je, Muislamu inafaa kuweza kumpongeza asiyekuwa Muislamu katika hii sikukuu ya Christmas? Wa kaifa narudduhum alaihim idha hannauna bihi, na vipi tutawarudishia mfano akikutangulia kukwambia wewe happy Christmas au happy New Year? Kuweni makini shekhe. Faqala, akasema tahniatul kufari biidi lkrismas, kuwapongeza makafiri kwa sababu ya sikukuu ya Christmas, au ghairihi min a'yadihim ad-diniyati, au kuwapongeza kinyume na siku ya Christmas, lakini katika idi zao, katika sikukuu zao ambazo zinanasibiana na dini yao, haramun bil ittifaq, hii ni haramu kuwapongeza kwa kukubaliana maulama. Kama nakala dhalika Ibn al-Qayyim rahimahullah, kama alivyonukuu kuhusiana na jambo hilo mwanachuoni Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu amraham, fi kitabihi, katika kitabu chake Ahkamu Ahli Dhimma, kitabu ambacho kinaitwa Ahkamu Ahli Dhimma, haithu qala, kwa jinsi alivyosema, wa amma tahniatu bi sha'airi al-kufri, ama kwenda kupongeza jambo ambalo ni maalumu kwa sababu ya kuutangaza ukafiri, almukhtasati bihi, jambo ambalo litakuwa ni maalumu katika kuutangaza, ima kutangaza jambo ambalo ni la dini yao au kutangaza jambo ambalo wanahuisha katika dini yao. Anasema faharamu, jambo hili ni haramu bil ittifaq, kwa kukubaliana maulama. Mithlu an yuhanniahum biayadihim wa sawmihim fayaqul, mfano kumpongeza asiyekuwa Muislamu kwenye zile sikukuu zao au wakati wanafunga, kwa sababu pia ndugu zetu hawa kwa baba yetu Adamu alayhi salam huwa pia wanadai wanafunga. Sasa kama kwenda kumpongeza kwa kufunga siku kama ile, mtu anaanza kusema Idu mubarakun alaik, yani unamwambia sikukuu yenye baraka juu yako, au tahnau bihadha al-Eid, au ukaamua kumpongeza kwa hii siku ambayo ni ya sikukuu ama ya Eid, ukamwambia happy new year, happy Christmas wa nahwahu, na mfano wake. Fahadha, jambo hili unalolifanya, insalima qailuhu min al-kufri, akisalimika mwenye kumpongeza yule asiyekuwa Muislamu kutokamana na ukafiri, fahuwa min almuharramat, basi ajue ni miongoni mwa mambo ya haramu. Wa huwa bimanzilati, nalo linasimama kwenye daraja na sehemu, ayuhanniahu bisujudihi lisalibi, kumpongeza yeye katika kusujudu kwa ajili ya msalaba. Yani ikiwa unamwambia happy Christmas au happy New Year, kama jambo hili halikuingizi kwenye ukafiri kwa kulisema, basi utambue itakuwa unamsapoti na kumuunga mkono na kukubaliana ibada yake ya msalaba ambayo anayoifanya. Kwa hiyo pande zote, ndugu yangu katika imani, hauna njia ambayo utaipata ya kusapoti jambo hili. Anasema bal dhalika a'dhamu ithman inda Allah, bali hilo jambo la kumuunga mkono kwenye ibada yake isiyokuwa ya kisheria ni dhambi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faman hannaa abdan bima'siyah, yoyote ambaye atampongeza mwanadamu kwa kumuasi Allah, Au bid'atin, au akamsapoti kwa jambo ambalo limezushwa alipo kwenye sheria, au kufrin, au jambo la ukafiri, fakad ta'arrada limakti llahi wa sakhatihi, ajue amekusudia huyo kuipata chuki ya Mwenyezi Mungu na hasira za Allah. Kwa hiyo mimi na wewe, kila itakavyokuwa siku ya Christmas, tarehe 1 ambayo wanahesabu ni mwaka mpya, hatufai kusherehekea siku mbili hizi. Na sio siku mbili hizi tu, bali ni siku zile ambazo wanaitakidi na kujenga imani. Hizi siku kwao ni siku ya Idi au ya siku kuu. Hakuna Muislamu ambaye anafaa kisheria kusherehekea siku hizi. Lakini leo maal asafi shadid, wewe angalia tu ikifika Christmas, watoto inna lillahi wa inna ilaihi rajiun wanakwenda kuvalishwa mavazi, na maanisha watoto wa Kiislamu hao wanajumuika na kuchanganyika na watoto wasiokuwa wa Kiislamu, eti wanakwenda tembea, ni siku ya Idi, siku ya sikukuu, na wao wanasema happy Christmas. Maal asafi shadid, inapofika tarehe ambayo kwamba ni ya kuonyesha ni mwisho wa mwezi sasa, watu wanaingia usiku wa kuamkia mwaka mpya. Kuna Waislamu Sheikh, wengine na ndevu zao na mvi zao, wanasubiri saa 6:01 eti iingie mwaka mwingine umeingia. Watu wanaanza kupiga baruti, kupiga nyumba za watu mawe. Happy New Year, Happy New Year babako nani? Wewe hata tarehe yako ya Kiislamu unaijua? Leo Muislamu hapo ukimuuliza tarehe ngapi, mwezi wa ngapi, mwaka wa ngapi, anaanza kukutolea macho akwambia kamuulize imamu. Lakini hii miezi mingine inna lillahi wa inna ilaihi rajiun anaijua vizuri sana, anajua tarehe, mwaka gani. Wewe unasherehekea mwaka ambao sio wa kwako, haukuhusu, hata hujui mwaka wako ulipita lini. Kwa ndugu yangu katika imani, hakuna njia ya kumruhusu Muislamu kusherehekea siku hizi ambazo kwamba ni za sikukuu ambazo hazituhusu sisi Waislamu. Nenda kwenye kitabu Ahkamu Ahli Dhimma, kitabu nambari 1, ukurasa 293, hayo maneno utakwenda kuyapata.